Leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari na tulikujuza tangu awali kuwa tutaenda kuzungumza na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri hapa nchini Deodatus Balile, na kama mambo yuko tayari twende Dodoma. Mwenyekiti, habari za Dodoma na heri ya maadhimisho ya siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari.
Asante sana na heri nyie pia. Leo ni siku ambayo tunasherehekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
Ndio.
Tunaungana na wenzetu duniani sehemu mbalimbali, na sisi hapa Tanzania kitaifa imefanyika hapa Dodoma, ambapo imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa.
Sawa sawa. Katika uzinduzi huo au katika maadhimisho hayo, ni kipi kikubwa ambacho kimefanyika hii leo katika maadhimisho ya siku hii?
Leo kwanza kuna jambo kubwa ambalo limetokea linalohusiana na maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
Ndio.
Kwanza nikiri nimefanya mahojiano mengi ndani ya hizi siku mbili tatu kuelekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari, na moja ya mambo ambayo yalijitokeza kwa wingi sana, baadhi ya watu walikuwa wakijiuliza na kuuliza kwamba je, Jukwaa la Wahariri Tanzania ambalo ninaliongoza linafanya kazi sawasawa au limepotea njia na hakuna chochote kinachotokea katika tasnia ya habari nchini.
Ndio.
Lakini leo majira ya saa 4:30 yamekuja majibu kutoka duniani, sio hapa Tanzania, ya kuonesha kwamba kumbe kazi iliyofanywa na Jukwaa la Wahariri ya kupigania uhuru wa vyombo vya habari, ya kupigania ushirikiano kati ya serikali na vyombo vya habari inazaa matunda, kwamba wale Reporters Without Borders ambao wanatoa taarifa ya mwaka yanaonyesha hali ya uhuru ya vyombo vya habari duniani, saa 5 kamili wametoa taarifa ambayo imeipandisha Tanzania kwa nafasi ya 46 kutoka nafasi ya 143 mwaka 2023 kwenda nafasi ya 97.
Ndio. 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 Nice.
Sasa hii ni mafanikio makubwa, na hii imetokana na kazi kubwa iliyofanywa na Jukwaa la Wahariri tangu tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021, ambayo tulikutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pale Ikulu, na akaahidi kwamba angependa kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinakuwa huru, na akamwelekeza waziri mwenye dhamana na masuala ya habari kwamba akutane na vyombo vya habari. Wakati ule nakumbuka alikuwa Dr. Ashatu Kijaji, baadaye akaja ndugu yetu Innocent Bashungwa, na baadaye akaja ndugu yetu Nape Nnauye, ambapo tumeshirikiana tukabadilisha sheria iliyokuwa na vifungu vibaya sana. Mojawapo ya vifungu ni kile kashfa kugeuzwa jinai, kifungu cha 51 ambacho 51 na 51(1) ambavyo sasa vimebadilishwa na nchi yetu.
Ndio.
Sasa dunia imeanza kutuona kwamba tumerejeshewa uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo nimepata furaha kubwa sana na nafurahi kwamba tumepanda nafasi 46 tofauti na nchi ilivyokuwa inakwenda kipindi cha nyuma tulipokuwa tunateremka kwa mserereko. Lakini nikirejea hapa Dodoma,
Kabla ya kurejea Dodoma, labda utuambie kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 mpaka hii leo, tamko la Dr.
ndio
Samia na utekelezaji wa wizara husika, pengine ni mambo gani ambayo ni moja kwa moja yamebadilika katika tasnia yetu hii ya habari na kuonyesha kwamba uhuru umeonekana?
yako wazi. Kwa mfano, wakaanza hizi harakati, kwa watu ambao wamenisikiliza mara mzia kufungiwa magazeti, kwamba magazeti yafunguliwe.
Mwenyekiti
Kutoka nafasi ya 100 na mpaka nafasi ya 90 na inaonekana mabadiliko ni makubwa sana.
hakika
Kilicholeta mabadiliko ndicho hicho ambacho alianza kukizungumzia
Deodatus Balile, mwenyekiti wa TEF.
Deodatus Balile. Yes.
Na alikuwa anakwenda pazuri sana kwa sababu kama alivyosema awali, miongoni mwa maswali ambayo yameulizwa kwa siku zote tatu mtawalia hizi na vyombo vingi vya habari ni kuhusu kusimama kwao kama TEF katika kupasha habari. Sasa kuja kwa matokeo haya mapema leo saa 5 kumeonyesha taswira hiyo, lakini alikuwa akielekea kwenye kudadavua sasa kulikoni, na hasa lile suala la utekelezaji sasa wa kuhakikisha Vyombo vya habari vinapata uhuru wake kamili. Tumeona magazeti yakiachiwa huru ambayo yalifungiwa, lakini hata mitandao ya kijamii nayo ambayo ilikuwa imefungiwa tukaona hivyo, na mambo yakaweza sasa kwenda sawa sawa, na hatukushuhudia tena ule mbinyo ama mkazo wa kuweza kuvishurutisha vyombo hivyo vya habari. Alikuwa anaelekea kuzuri sana, pengine ndo hivyo tena, mawasiliano yametuhini, Waswahili wanasema yametuhini sana.
Hakika inaonekana nafasi ni nzuri na vyombo viko huru, lakini miongoni mwa vitu ambavyo natamani mwenyekiti avizungumzie, unajua uhuru unaweza kuwepo na wanahabari wakawa huru, vyombo vikawa huru, lakini pia maisha yenyewe ya wanahabari ni miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kuvizungumza katika siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari.
Naam. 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 Sahihi kabisa.
Maisha, hali ya uchumi ya wanahabari hapa nchini ikoje?
Upoje?
Nilikuwa natamani kusikia hilo kutoka kwa mwenyekiti, na imewahi kuzungumzwa sana pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii huko, kusema kwamba wanahabari maslahi yao sio mazuri, mpaka ikaundwa tume maalum kabisa ambayo ilikuwa chini ya Tido Dastan Mhando.
Naam.
Sijapata kusikia tena mwendelezo kuhusiana na tume hiyo.
Naam.
Nadhani majibu yote haya yatakuwa na endapo mtandao utakaa sawa, atarejea hapa kuendelea kuzungumza naye, au sio?
Ni kweli kabisa. Na nilimsoma mmoja kati ya wasanii leo.
Akisema
Ametaja na takwimu kabisa. Na nadhani tuko tayari na Mheshimiwa Balile.
Okay. Naambiwa Balile yuko tayari, bila shaka watu sikia vyema na tunaweza kuendelea pale tulipoishia kwamba ni mambo gani ambayo yameonekana na kutupa uhuru vyombo vya habari kwa muda huo mwaka mmoja uliopita.
Nimesema kama ninasikika vizuri sasa.
Tuko vizuri?
Okay, tulikuwa na tatizo la kufungiwa magazeti.
Ndio.
Hapa tulikuwa na magazeti kama Mawio, Mseto, Tanzania Daima na Mwanahalisi yalikuwa yamefungiwa. Na kwa kweli sisi Jukwaa la Wahariri tulitembea kiguu na njia. Kila tulipopata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Rais, kukutana na Waziri Mkuu, kukutana na viongozi wote bungeni, tulilisemea kwa sababu sisi ndio wenye kuvaa kiatu, tunajua ni wapi kinabana zaidi. Kwa hiyo tulilisemea kwa kina na tukisema kwamba hamna sababu ya kufungia magazeti. Na bahati nzuri serikali ilituelewa. Haya magazeti manne niliyoyataja, Mawio, Mseto, Tanzania Daima na Mwanahalisi, yakafunguliwa.
Ndio.
Na hii ilikuwa ni mwendelezo wa tamko alilolitoa Mheshimiwa Rais Samia pale aliposema tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021 kwamba angependa kuiona Tanzania yenye vyombo vya habari huru. Wale watesi waliokuwa wanapenda kuona vyombo vya habari vimefungiwa wakasema hakusema magazeti, alisema vyombo vya habari vya kwenye mtandao. Kwa hiyo tukaendelea kulisema hili mpaka tukaeleweka. Na mwaka jana nakumbuka wakati niko Zambia, Lusaka, kwenye siku ya uhuru wa vyombo vya habari, lilitokea wakasema Tanzania vyombo vya habari vimefungiwa.
Ndio. Ndio.
Nikazungumza kwa kina, lakini pia nao nikawaambia kwamba baadhi ya mambo wanatumia takwimu zilizopitwa na wakati. Ilikuwa wanatumia takwimu za 2016 kutoa matokeo ya 2022, takwimu za 2018 kutoa matokeo ya 2023.
Okay.
Nikawaambia basi hebu tuangalie yaliyofanyika. Ukiacha sasa kufungulia magazeti, tulikuwa na sheria ya huduma za habari ambayo ukisoma kifungu cha 5 kilikuwa kinampa mamlaka mkurugenzi wa idara ya habari maelezo kuwa ndiye pekee wa kukusanya matangazo ya wizara na taasisi zote za serikali na kuyasambaza kwenye vyombo vya habari. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia imekifuta hiki kifungu. Lakini siyo hiyo tu, tulikuwa na kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kilikuwa kinageuza kashfa kugeuka jinai. Hapa tukisema kashfa kugeuka jinai, baadhi ya watu wanaweza wasielewe ni nini.
Ndio.
Mara kadhaa tumesikia matukio, mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa mkoa, sijui nani akisema umeikashifu serikali, alafu anaelekeza ukamatwe na polisi. Kisheria hiyo haistahili. Na sasa hivi baada ya mabadiliko aliyoyafanya Rais Samia ya mwaka 2023, askari polisi hawezi kisheria kumkamata mwandishi wa habari kwamba ametoa taarifa au amechapisha taarifa ambayo inadaiwa kumkashifu mtu fulani. Kama yule mtu anadhani kwamba amekashifiwa, hayo ni mambo binafsi, aende tu mahakamani.
Tusitumie polisi, tukatumia magari ya polisi, tukatumia fedha za polisi kwa ajili ya kuharibu fedha za walipa kodi kutetea mtu binafsi. Kama mtu binafsi anahisi amekashifiwa, basi yeye ndiye anayepaswa kwenda mahakamani akajitetea kwamba Balile amenikashifu kwa kusema kwamba mimi ndani ya ripoti ya CAG nimetajwa kuwa nimedokoa, nimeiba pesa za umma.
Ndio.
Kwa hiyo katika hali hiyo tumekuwa katika nafasi ambayo ni nzuri kidogo. Hata hivyo, kwa kusema haya, wakati tukimpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tumepanda nafasi 46 kutoka 143 kwenda 106 kwenda 97 ambazo ni nafasi 43.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Na tumeongoza Afrika Mashariki kwenye ripoti iliyotolewa leo, tumeongoza Afrika Mashariki kwa sababu Kenya ni ya 102, Uganda 128, ukienda Rwanda ni 143, Burundi ndio wako 108 nadhani. Kwa hiyo katika hali hiyo Afrika Mashariki Tanzania imeongoza kwa uhuru wa vyombo vya habari. Lakini tusije kuwa tunajilinganisha na wagonjwa, kwa sababu ukiangalia 97 iko Norway ambayo ni namba 1. Sasa sisi ni kosa gani kwamba Tanzania tusiwe ndani ya 10 bora? Na tunaweza, kwa sababu kama tuliteremka mpaka 143 na tukawa tunawaambia kwamba mkirekebisha 1, 2, 3 tutarudi kwenye nafasi za juu, tumeingia ndani ya 100.
Ndio.
Hii maana yake ni nini? Baadhi ya watu wanaweza wasielewe kusema kwamba kuwa ndani ya 100, ripoti ya uhuru wa vyombo vya habari ina madhara gani? Lakini wawekezaji wanaitumia sana hii ripoti ya uhuru wa vyombo vya habari, kwamba wakiona kwamba nchi ina uhuru wa vyombo vya habari wanajua pale kuna demokrasia, na kama kuna demokrasia ina maana wanauhakika kwamba mitaji yao watakayowekeza itakuwa salama.
Hakika.
Wanajua mahakama zinafanya kazi bila kushinikizwa.
Hakika.
Wanajua kwamba hamna siku ataamka mtu asubuhi akaambiwa mali zako zimetaifishwa. Kwa hiyo katika hali hiyo vyombo vya habari ni mboni ya taifa, ni jicho la taifa. Ikionekana vinafanya vibaya vyombo vya habari, na sehemu nyingine zitafanya vibaya. Sisi kwa kuingia katika 10, katika 100 bora, basi utaona Tanzania wanaanza kuizungumza vizuri.
Yes.
Sasa mimi nasema tuliwahi kufika nafasi ya 74 mwaka 2016. Ina maana ukiona 2016 tulifika nafasi ya 74, ilikuwa ni matokeo ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa kazi aliyoifanya 2014 na 2015.
Okay.
Sasa ghafla tumeruka, tumerudi angalau 97. Tuongeze nguvu, tuongeze kasi. Ili tatizo tulionalo tunalozungumza la mkurugenzi wa idara ya habari maelezo kugeuka ndiye pekee mwenye chini ya kifungu cha 9 anayeweza kutoa leseni na kuisitisha, tulimalize. Lakini tunavyo vyombo vya habari vitatu, tunavyo vyombo vitatu vinavyoanzishwa na hii sheria ya huduma za habari. Baraza la ithibati, ukiacha baraza la ithibati, tuna baraza huru, tuna bodi ya ithibati, samani, bodi ya ithibati, baraza huru la vyombo vya habari na mfuko wa vyombo vya habari. Hivi vyombo vitatu vikianzishwa, ina maana hakuna mwandishi atakayepelekwa mahakamani. Mwandishi yeyote au mtu yeyote anayelalamikia chombo cha habari atapaswa kwanza kupitia kwenye baraza huru la vyombo vya habari. Kama tunavyoona makandarasi wakifanya makosa wanapelekwa kwanza kwenye bodi ya makandarasi. Wanasheria wakifanya makosa wanapelekwa kwanza TLS.
Yes.
Wahasibu wakifanya makosa wanapelekwa NBA. Wahasibu na wagavi kuna NCAA na NBAA.
NBA, yes.
Hawa wanakwenda hata madaktari. Tunakumbuka yule daktari wa Muhimbili aliyepasua kichwa badala ya goti na goti badala ya kichwa, hakupelekwa mahakamani. Lile ni kosa la kitaaluma, alipelekwa kwenye bodi ya madaktari.
Kwenye bodi husika. Hapo
Kwa hiyo katika hali hiyo, yes,
hapo mwenyekiti, umezungumzia hizo taasisi tatu muhimu sana ambazo wanahabari tukizipata basi tutakuwa huru zaidi na uhuru wetu utaongezeka zaidi. Lakini tukizungumzia siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari, hatuwezi kuacha kuzungumzia uchumi katika vyombo vyetu vya habari, na tunaona kwamba kuna vyombo ambavyo vinalega kabisa kiuchumi.
ndio.
Hili pengine linadondokea wapi, ama hili unaweza kulizungumzia katika nafasi ipi?
Mimi nimeoa na tuna ndoa halali na mke wangu ya miaka 25. Kwa hiyo tumesha celebrate. Kwa hiyo ukipata fursa ya kukutana na mama mkwe, baba mkwe, husemi sana, lakini ila vyombo vya habari unaweza kusema hadharani tu kwamba kwa mfano Si vyema sana kujieleza mbele za watu.
Sawa. Ndio.
Mtu anaona nimevaa tai hivi na nini, shati jeupe ndani, alafu ukasema sisi ni kapuku. Watu wanashangaa, inakuwaje? Lakini uhalisia, hali ya uchumi ya vyombo vya habari ni ngumu. Tunadai shilingi zaidi ya bilioni 18 serikalini. Lakini ninachofurahi ni kwamba tumeanza sasa kupata kilio, kushirikiana katika kulia serikali na vyombo vya habari. Kwa sababu jana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Tulia Ackson amelizungumzia vizuri sana na akaelekeza kwamba mawaziri wote watakaoleta bajeti zao ikiwa wanadaiwa na vyombo vya habari, basi waulizwe kwamba wamelipaje hizo gharama au madeni wanayodaiwa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amesema kwamba tuhakikishe kila mtu aliyetangaza anavilipa vyombo vya habari.
Vizuri sana.
Ukienda na Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye amelisema mara nyingi. Juzi Jumatatu tulikuwa na mkutano ulifunguliwa wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, ulifunguliwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko.
Ndio.
Yeye alikwenda mbele zaidi akasema kwamba vyombo vya habari viorodheshe madeni yake, vimwandikie, alafu yeye atashirikiana na waziri mkuu kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinaleta shida katika nchi hii, madeni ya vyombo vya habari yanalipwa kwa wakati. Sasa unaweza kuona Mheshimiwa Rais Samia alikwisha elekeza wakati anazindua ile miaka 10 ya Azam TV, ilikuwa Mei 19 naikumbuka, ilikuwa Mei ni 19 kama sikosei, alisema, tulikuwa wote pale Aprili 19.
Ilikuwa April. Ndio. Yes.
Akasema na tulikuwa pale kwenye stage tulipokwenda kupiga picha, akasema kwamba vyombo vya habari sasa, alikuwa anatuambia sisi tuliopanda pale kupiga naye picha, akasema na hakikisha ile kamati ya uchumi wa vyombo vya habari ambayo alikuwa anaiongoza kaka yetu Tido Mhando, si alikuwa na anaiongoza yeye kaka yetu Tido Mhando, nataka ihakikishe inafanya kazi iliyo nzuri.
Ndio. Mpaka sasa. Ndio.
Mheshimiwa Nape Nnauye amekuwa akiisemea. Sasa ni bahati mbaya sana kwamba pamoja na hizi juhudi zote zilizofikiwa, wapo wanahabari wenzetu ambao wanapita huko wanasema Jukwaa la Wahariri halifanyi kazi yoyote, linajinufaisha. Sasa sisi hatuwezi kuingia newsroom kulipia watu mishahara, hatuwezi kufanya nini. Maneno yamekuwa mengi, na hili ninalisema kwa makusudi kwa sababu tangu nimeanza kufanya mahojiano, na nafikiri hata wewe ulitaka kuniuliza hizo swali kwamba labda Jukwaa la Wahariri tunajinufaisha, lakini uhalisia ni kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Hatujazuia chama chochote cha kihabari.
Siku zote iko hivyo. Yeah.
Kama kipo chama cha kihabari ambacho kinaona sisi Jukwaa la Wahariri tunafanya vibaya, basi chenyewe kifanye vizuri ili ndo kifuatwe zaidi, kwa sababu hatuwezi kukaa kila wakati tunasema Jukwaa la Wahariri linaua vyama vingine, lakini vyama vingine vinafanya nini ili visife?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo katika hali hiyo sisi tunahamasisha ushirikiano, na sisi ndio tumeanzisha ushirikiano kwa dhati na kwa vitendo. Mwaka 2022 mpaka mwaka 2022 Tanzania kulikuwa hakuna taasisi yoyote iliyompata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi katika shughuli ya kihabari. Jukwaa la Wahariri tuliandaa pale Grand Melia Arusha, tukafanya mkutano mkubwa sana ambao tulihusisha wahariri kutoka sehemu zote, nchi zote 54 za Afrika.
Ni kweli.
Na tukakubaliana pale kwamba tuanzishe chombo kitakachotetea maslahi na tasnia ya habari katika bara la Afrika.
Ndio.
Na fly kusema kwamba tulianzisha mkutano unaitwa Africa Media Convention.
Sawa sawa.
Na kongamano hilo mwaka jana tumeshiriki Zambia, nimepata kusema hapa mwanzo kwamba tulikuwa Zambia.
Ndio.
Na mwaka huu kongamano hilo hilo linafanyika Accra, Ghana, tutakuwa Accra, Ghana, tunaendelea kujadili. Na sasa limekuwa maarufu, lakini jambo ninalofurahi wananiita kila wakati kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwenyeji. Wanasema njoo tueleze mlianzishaje, mlikuwa mnawaza nini, tulifanyaje. Na nchi sasa zinazoomba kuandaa zimeongezeka. Na juzi nilikuwa nawaambia kwamba ikibidi kongamano la 4 basi lirudi tena Tanzania. Wakasema ziko nchi 54, tutarejea baada ya miaka 54, hatujui wewe utakuwa na miaka mingapi. Kwa hiyo katika hali hiyo yapo mambo ambayo tunayafanya.
Ndio. Sawa sawa.
Tupeane moyo sisi kama Watanzania.
Kwa kweli.
Tusiishi katika mazingira ya kulaumiana kwa kila wakati, kila jambo tunalofanya kuonesha kwamba sisi tunapambana wenyewe kwa wenyewe. Mimi naamini tukishirikiana, baada ya 2022, 2023 TAMWA wakaandaa Zanzibar, mgeni rasmi akawa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Yeah. La Mapinduzi. Ndio, ndio.
Tukaenda mwaka huu wenyeji ni UTPC, Union of Tanzania Press Club, ile umoja wa club za waandishi wa habari Tanzania ndio wenyeji, tumefanya hapa Dodoma.
Ndio.
Na wameona rais wa vyama vya wa klabu za waandishi wa habari Tanzania, ndugu yangu Deo Nsokoro, Deogratias Nsokoro, ndiye ametoa hotuba pale mbele ya mgeni rasmi. Kwa hiyo sisi kama ni jukwaa la wahariri, ushirikiano tumeujenga.
Sasa.
Lakini sasa hao wanaopiga piga fitna, hebu tuwaache tu, twende kama Bwana Yesu alivyomuuliza kwamba hili shamba sasa linaonekana lina ngano na ndago, tufanyeje? Tung'oe magugu? Akaambia acha vyote vyote pamoja, wakati wa mavuno watatenganisha ndago na ngano. Ngano itakwenda ghalani na magugu yatachomwa moto.
Nangalo. Sawa sawa, tunakushukuru sana mwenyekiti, hakika umeongea vyema na tumekuelewa vizuri sana, na hakika mimi naweza nikasema kwamba jukwaa hayo ambayo unayazungumza sisi kama wanahabari tunayaona na ni mashuhuda kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Nirudie tena kukutakia maadhimisho mema wewe pamoja na timu yako nzima hapo jijini Dodoma. Ukirudi Dar es Salaam, naomba nikualike rasmi kabisa, tuna mengi ya kuendelea kuzungumza mwenyekiti.
Tunashukuru sana na tutakuwa tayari kufanya hivyo.
Asante sana, nashukuru sana. Anaitwa Deodatus Balile, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri hapa nchini TEF, na tumezungumza mengi kuhusiana na siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari. Nimefurahia namna alivyotoa maelezo mazuri kuhusiana na hali ya uchumi wa vyombo vya habari na bodi ile ambayo inaongozwa na TIDO inavyoendelea kufanya kazi nzuri. Kwa hivyo wanahabari tuendelee kutulia. Ehe, nyama tutazikuta huko chini, au sio Mpola?
Hakika.